Ziara ya mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Cuthbert Sendiga kukagua miradi mbalimbali ya kimkakati, miradi ya maendeleo. Pesa nyingi tunazishuhudia zinazotolewa na serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na mkuu wa mkoa amefika basi kukagua miradi hiyo mbalimbali, miradi ya maji.
Ni mradi mkubwa wa maji. Mkuu wa Mkoa wa Manyara Queen Sendiga amemkabidhi mkandarasi mradi huo wa shilingi bilioni 40 akimsisitiza kuukamilisha kwa wakati uliopangwa ili wananchi wafurahie huduma ya maji safi. Mradi huo utakaowanufaisha wananchi zaidi ya 100,000 kutoka kata ya Yaeda Chini wanapoishi Wahadzabe ambao kwa muda mrefu huduma hizo hazijawafikia pamoja na kata nyingine ikiwemo Haydom.
Dambia oye! Bashai oye! Mama Samia oye! Tuko hapa manake ni kwamba tayari Mheshimiwa Rais yuko hapa, pochi lake limeshafungukia hapa Dambia, mapesa amezagaazagaa hapa chini, mafundi wafanye kazi, si tupate maji. Mama Samia oye! Ndugu zangu, mna bahati kweli kweli, tena mna bahati sana, kwa sababu uwepo huu wa mradi mkubwa huu wa maji, nilikuwa naangalia pale, wananchi ambao watanufaika na huu mradi wa maji ni zaidi ya 133,000 katika wilaya ya Mbulu, sio masiara, ni wengi sana. Lakini nimeambiwa kumbe maji haya pia, I say, mpigeni makofi kwanza Mheshimiwa Samia, piga makofi kwa Mheshimiwa Samia. Tunajua, tunafahamu jamii ya wenzetu wa Wahadzabe ambao wapo kando kando kule, tangu Tanzania ipate uhuru, kwa Wahadzabe hakujawahi kupelekwa huduma za kijamii, lakini kwenye uongozi wa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan Eshkesh kumejengwa kituo cha afya. Uongo kweli mheshimiwa? Wakina mama wa Kihadzabe sasa hivi wanajifungulia hospitali, watoto wanapelekwa kliniki, wanachoma chanjo na wamama kule wanapata tiba. Lakini kule kule kwa Wahadzabe tumejenga shule na tunaendelea sasa kumalizia mabweni kwa ajili ya watoto wetu waweze kukaa shule. Mheshimiwa Diwani, naongopa? Hiyo ni kazi ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, haijawahi kutokea. Ni jamii ambayo ilikuwa inaonekana kwa vile wanahamahama kila wakati, kwanza waachwe. Mheshimiwa Samia amesema hapana, hatuwaachi, hao ni Watanzania na watoto wao lazima waende shule. Sasa kumbe na maji pia wanapelekewa. Kwa hiyo sasa hivi wenzetu wa Wahadzabe watakuwa wanaoga na maji tiririka. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, bilioni 40 iliyokuja hapa kwetu itakwenda kufanya kazi kubwa, na wakina mama sasa tunakwenda kutuliwa ndoo kichwani. Mimi na mawili tu. La kwanza kwetu sisi wananchi wa Dambia na Bashai, lakini ya pili nitaongea na wenzetu wa RUWASA na mkandarasi wao. Kwetu sisi ni kuunga mkono juhudi za serikali, kwa sababu dhamira ya Mheshimiwa Rais ya kupeleka huduma ya maji safi na salama kwenye kila kaya ya Mtanzania inaonekana. Wakati ujenzi unaendelea, mafundi hawa watakuwa wanachimba pia mitaro kwa ajili ya kulaza mabomba kupeleka ambako tunakwenda kupeleka vituo vya kuchotea maji. Mabomba haya na mitaro hii inayopita karibu na maeneo ya kwetu, na sisi tuunganishe maji, tuingize maji majumbani, tusisubiri kwenda kuchota maji kwenye vituo. Mama Samia oye! Tusisubiri kuchota maji kwenye vituo, kwa sababu lengo ni kutupunguzia umbali. Kumbe tuache kutembea hata kama ni mita 3, maji chota ndani kwako pale, unatia kwenye ndoo, unampelekea baba bafuni, na ikibidi maji yawe bafuni, ndoo zitumike kwa ajili ya kufulia tu. Mama anakwenda bafuni, anafungua papa, anajimwagilia vimaji taratibu. Tanzania oye! Simana mambo hayo, mambo ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kwetu sisi ni hilo, lakini lingine tutunze miundombinu hii. Kikubwa zaidi tuendelee kutunza kwa ukubwa sana hapa ambako ndio vyanzo vya maji haya. Hapa tuongeze kupanda miti, Lakini tunajua maji haya yanatoka chini, ila maeneo haya yote ni lazima yatunzwe haya na yalindwe. Upandaji miti uwe mzuri wa kutosha hapa, pawe pana msitu wa mti hapa uliotulia, ili haya maji yaweze kuwa salama. Lakini wale wenzetu ambao tunategemea kuja kulimalima humu kando kando, tusogee kidogo pembeni, kwa sababu tutalima mazao yetu, tutaweka mbolea, mbolea zinaingia chini, zitapenya maji maji na unyevunyevu itaingia kwenye maji tunayotumia, yatakuwa tena sio salama kwetu sisi. Kwa hiyo hayo tuyazingatie. Tumeletewa miradi kwetu, tuitunze na tuiangalie. Mimi nina imani kwa kuwa mradi huu mmeupokea nyinyi wenyewe kwa mikono miwili na mheshimiwa mbunge wetu yuko hapa, tutautunza mradi huu. Cha kwangu cha pili kwa wenzetu wa RUWASA na mkandarasi. Mkandarasi amesema yeye panapo majaliwa wa Mwenyezi Mungu miaka 2 inaweza isifike, mbali ya ukubwa wa mradi huu, na sisi tunamuombea. Mheshimiwa mbunge ameshapiga maombi hapa ya kutosha. Mradi huu usikoisha ndani ya miaka 2 tutakuwa tumepata faida kubwa sana sisi, kwa sababu wananchi wataanza kutumia maji kabla hatujakwenda kwenye jambo letu la kumpeleka Mama Samia tena kwa mara nyingine aweze kuwatumikia Watanzania. Tunataka tusiwe na stress, tunaoga maji tunakwenda kudumbukiza kura ya ndio kwa Mama Samia, ama sio? Kwa hiyo tufanye kazi katika muda uliopangwa, tuweke nguvu kazi ya kutosha ili mradi uishe katika muda uliokusudiwa. Baada ya kuyasema hayo, ninaomba niwashukuru sana. Nimepita hapa kwa ajili ya kukagua mradi katika hatua za awali na kumkabidhi mkandarasi site aanze kazi. Kwa kuwa mradi huu ni moja kati ya miradi mikubwa ya kimkakati kwenye mkoa wetu, hapa sitokauka. Kila wakati nitakuwa nakuja hapa nione mambo yanaendaje na mradi wetu unaendaje, au sio jamani?
Kwa majina mimi naitwa QS Fabianos Lyemuya kutoka Kings Builders Limited, tulioteuliwa kwa kandarasi wa mradi huu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi na mimi kwa niaba ya Kings Builders Limited napenda kuhakikishia kwamba tumepokea maelekezo yako na huu mradi utafanyika ndani ya muda unaostahili. Na tutahakikisha kwamba ikiwezekana, Mungu akijalia, hata angalau muda upungue kidogo. Asante sana.
Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mradi mkubwa wa Tanzania shilingi bilioni 40. Hapo naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Samia safi. Mheshimiwa wananchi, tunalo jukumu la kulinda eneo hili na kutenga maeneo haya tuyalinde vizuri ili yatuongezee maji. Maji ni uhai. Maji ni nini? Maji ni uhai. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tunamshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa mama yetu Sendiga kuja hapa, na alitahidi kwamba atakuja tena. Si tunamhitaji Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa hoye! Mheshimiwa mbunge wetu safi! Tunaahidi tutasimamia vizuri eneo hili na sisi wananchi tumtupe ushirikiano. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Kutoka Mbulu Manyara, mimi ni John Walter.